Mazingira inaanza, picha inaanza, nipo sehemu zilizotulia, ni sehemu za ustaarabu. Alafu leo nataka tufanye mazungumzo kwa sababu bana Bien amekuwa na vitu vingi vinaongelewa, alafu najua mimi sitaki kuongea sana. Bien na Otile wameletana maunyama pale. Alafu sasa hizi tutakuwa tunaongelea pale. Unajua mimi sitaki kuongea sana kwa sababu maoni ni kama makalio na kila mmoja ana yake atayatoa pale kwenye comment section. Acha tukutane na Yakubu, nimemnasa, yupo sehemu fulani amejificha. Mzee mzima, inakuwaje?
Ishakuwa mwanangu, mbona
Ah, mwanangu naona umepotea ndugu yangu.
niko mwanangu.
Umepotelea wapi huku?
Niko mwanangu.
Alafu kwanza umeona Bien venye wanaletana na Otile.
Hey.
Wanaletana mbio bana, anasema ati ana minzake mazee. Wewe unasemaje kama?
Sasa tunaongea vipi bwana? Mimi sinaongelea kuhusu celebrity. Pale kuna recording artist na celebrity.
Ah, nani sasa ndio recording artist?
Celebrity ni nani? Ni Otile Brown.
Wewe wacha bana.
Celebrity ni Otile Brown.
Ah, na nani si unajua ameenda kimataifa Bien.
Nani? Sasa kwako wewe.
Ai.
Lakini wenye wanajua mziki na vigezo za mziki tunajua.
Sasa unasemaje kwa hiyo mambo yote na mchaka mchaka?
Mimi naongelea Otile Brown ndo celebrity.
Sasa Bien unamwambia nini?
Mbona ukui mtoto wa kiume nikwambie, mimi nakwambia naongea kuhusu Otile Brown ndo mwenye amemanage kuweka hit song kama 15 ambao ni yake.
Eh. Ai, wewe wacha shehe. Aha.
Unapata point? Hit song ambao ni 15.
Napata hiyo point. 18.
Na ambazo zinaimba mpaka leo hii. So zile za moto ya gazeti zinazima na miezi 3.
Haya.
Wanipata mwanangu?
Nakupata.
So niambie niongee kuhusu celebrity, nimeshapita kiwango. Mimi naongea kuhusu Alikiba, Diamond, Otile Brown, Harmonize ndo celebrity.
Ai.
Siongee kuhusu ma recording artist.
Eh, nilimwona paka Otile akasema ati ache ujinga ya kukukuku. Na mimi naona hiyo ni designer anakuja naye moto.
A celebrity akiongea kama Otile nasikia. Amesema ndo superstar. Hey.
Ai, shehe wewe una unafiki labda.
Ah, unafiki vipi?
Ah, wewe una unafiki tu unamuonea Bien kwa sababu Bien ni moto ya kuotea mbali.
Ndo nani simjui, ndo nani?
Bien, umjui Bien, Bien.
Asimjui.
Mwenye ameimba kipara bila pesa ni kidonda. Na mimi naona shehe una kipara.
Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo hapo.
Alafu shehe, nimekuona na kijana wa rais.
Yes.
Eh, watu nasikia watu wanalia sana kijana wa rais, wewe unasemaje?
Eh, huyo ndo rais wetu.
Wacha.
Eh, 20 2032.
2032.
Eh, ndo rais wetu.
Tunampa kura.
Ah. Sasa tunampa kura, majenzi wanampa kura.
Wamesema hivyo.
Ha?
Na kingine labda umwambie maneno kidogo mwanangu basi.
Ya, namwambia mimi ni cha wake.
Wacha.
Baba akitoka mamlakani 2032 mimi naingia kwa cha wake.
Alafu umevaa mama Kizimkazi.
E, kazi mitano tena.
Hem, nione mama.
Mitano tena. Mitano tena.
Ah, mama huyo.
Mama.
Mama huyo. Ah, wacha nikuache ndugu yangu uende na nashukuru pia kwa muda wako.
Mama, mama huyo mama.
Sawa.
Aka asante shehe.
Ah, sawa.
Asante.
Leo nimekutana na Yakubu Mwalimu ili tupige story, ndio unaelewa vitu hivyo. Nimemwambia kila mmoja na maoni yake na of course.